Basi Mungu amependezwa kuhusiana na ubatizo wa ndugu Morris, na naamini ubatizo huu Mungu atakuhubiria kuhusiana na yale pia ameyapitia, jinsi gani amekuja kukutana na Yesu Kristo katika maisha yake. Basi kabla yeye ashuhudie, ni vyema tuamini, tuombe, alafu Mungu amsaidie kile ambacho amefanya katika maisha yake kiweze kuwekwa wazi. Tuamini, tuombe. Na kushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa maisha ya ndugu Morris. Mungu imekupendeza kukutana naye katika toba, kukutana naye katika kumjulisha dhambi zake, makosa yake, uovu na hata uasi wake Bwana, na hata ukamwonyesha Bwana kile ambacho amekuwa akikifanya muda mrefu Bwana ni kiovu na kinakuudhi. Ukampa huzuni ya kiungu, ukampa toba na ukampa imani Bwana ya kuamini ile kazi umefanya kupitia Kristo Yesu. Mungu nenda msaidie na uwe naye, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini, amen.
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 Basi wakati ni vyema ashuhudie yale ambayo Kristo amemfanyia katika maisha yake. Mungu awe naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya leo ni siku njema ambayo Mungu amependezwa nipate kushuhudia ile neema ambayo amenipa kupitia mwanawe Yesu Kristo. Maana nilikuwa mwenye dhambi kama mwenye dhambi yule mwingine wa kawaida. Niliishi katika maisha ambayo kiuhalisia alikuwa si maisha ya kimungu. Alikuwa maisha ya uovu, dhuluma na hata kupoteza watu katika biashara ambazo hazistahili kabisa. Lakini siku moja Mungu alipendezwa nipate kukutana na Injili ya mwanawe Yesu Kristo, Injili ambayo ndo inaokoa nafsi. Na ukiangalia katika kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 29, Mungu anasema kwamba huwa anavuja vuja mtu vipande vipande. Tunaweza angalia hilo andiko, Yeremia 23 mstari wa 29. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivujayo mwamba vipande vipande? Hili andiko linadhihirisha kwamba hakuna kitu ambacho Mungu hawezi, hata kama ni kiburi ambacho kiko ndani ya mwanadamu. Mungu ana uwezo wa kukivujavuja na akakupa huzuni ya kimungu, akakupa na toba, na kwa rehema zake akakupa hata na imani na akakuokoa. Nilikuwa katika pilika pilika zangu za kazi, nikakutana na ndugu mmoja ambaye kwa uwezo wa Mungu aliweza kunionyesha maisha ambayo ninaishi si maisha ambayo ni ya kimungu, na akanipeleka kwa maandiko kama Mungu alivyomuongoza. Na Mungu kweli alinionyesha uovu wangu. Mungu alinionyesha ufunuo wa dhambi zangu kupitia kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 hadi 21. Na wakati niliangalia ule uovu ambao kile kitabu kimeelezea pale, ukweli nafsi yangu ilihuzunika sana. Nilipata kuelewa kwamba nimekuwa nikiishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, maisha ambayo ni ya dhambi. Pia kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, Mungu alinionyesha uovu mwingi pia. Na Mungu akawa ananihakikishia kwamba kama sitageuka na kumtazama Kristo, hakika nitaangamia na kuingia katika jehanamu, mahali ambako huwezi pata toba ukiingia pale. Ni kuchomeka na kuteseka milele na milele. Mungu alinionyesha ufunuo wa dhambi zangu na akanisaidia. Mungu alinipa huzuni ya kimungu kama kitabu cha waraka wa pili wa Korintho 7 mstari wa 9 na 10 kama kinavyoelezea kwamba huzuni ya kimungu huleta toba. Mungu alinipa huzuni ya kimungu kupitia ule ufunuo wa dhambi ambao alinionyesha kwa Wagalatia na kwa ufunuo na hata kwa waraka wa kwanza wa Korintho 6.
Mungu alinionyesha uovu wote ambao nimeishi kuutenda. Na hakika nilipokutana na huo ufunuo, nilihisi kwamba nafsi yangu imekufa mbele za Mungu. Nilihisi kwamba siko hai, nimekufa na nahitaji Kristo peke yake anitoe katika ile hatari. Niliendelea kunyenyekea na kusikiliza mahubiri kutoka kwa ndugu ambao Mungu alikuwa anawatumia, ambao wameokolewa kweli kupitia Injili ya Kristo. Mungu alinipa huzuni ya kimungu, akanipa na toba, akazidi kuniongoza katika maandiko, ananionyesha uovu wangu wakati naendelea kutubu, wakati niko na hiyo huzuni ya kimungu. Mungu anazidi kunionyesha uovu wangu kila siku, kila kukicha. Mungu alinionyesha kwamba mwanadamu anazaliwa akiwa na asili ya dhambi, azaliwi akiwa na utu ambao ni wa kimungu, anazaliwa akiwa mwana wa Ibilisi, kama kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5 kinavyoeleza. Na ukiangalia pia Isaya 48 mstari wa 8 kinadhihirisha wazi, mimi nilizaliwa nikiwa muongo na muasi, mtu wa kudanganya, mtu wa kuongea uongo. Ukiangalia pia Zaburi 58 mstari wa 3, Zaburi inanidhihirishia wazi, mimi nilizaliwa nikiwa mpotovu, mtu ambaye sina nidhamu hata kwa wazazi, hata kwa madugu. Maana hata wakati madugu wananihubiria, mimi naona hata wananiharibia muda. Lakini Mungu aliendelea kuidhihirisha neema yake kwangu, kunivuta katika msalaba wa Kristo. Maana huwezi kuja kwa Mungu, huwezi kuja kwa Kristo kama Mungu hajakuvuta. Kama kitabu cha Yohana 6:44 na 65 kinavyoeleza. Lazima Mungu akuvute ili uje kwa Kristo. Hauwezi kukaa na ukaamua utakuja kwa Kristo. Mungu alinidhihirishia wazi. Yeye ndiye ameniita, akanileta kwa Kristo, akanipa huzuni ya kimungu. Mungu akanipa na toba. Akazidi kuniongoza katika njia ambazo sikuwa nimeokolewa, lakini ile neema ambayo alinipa kupitia mwanae ilikuwa inaniongoza kuishi maisha ambayo si ya uovu kama mwanzo. Maana maandiko yanaeleza wazi, wakati Mungu anaivuta nafsi, neema yake huwa inaanza kuwa ndani yako pole pole. Mungu alizidi kunionyesha uovu wangu. Mungu alizidi kuniongoza katika toba. Na nimekaa kwa toba muda mrefu, maana nilikuwa na moyo mgumu kweli. Nilikuwa na moyo wa jiwe. Nilikuwa mtu wa kudhihaki sana. Nilikuwa mtu wa kudhihaki sana. Nilikuwa mtu ambaye sikupenda hata kurekebishwa. Nilikuwa mtu wa kiburi, mtu wa ujeuri. Nimefanya biashara nyingi za kinafiki, biashara za kuuza muguka, kuharibu watoto wa watu akili, kushiriki dhambi ambazo hata kuzielezea ni ngumu. Lakini kwa Mungu niliamini hakuna jambo ambalo haliwezekani. Maana Mungu alinisaidia na akanipa nguvu ya kukiri ule uovu mbele zake na kutubu kwa kunyenyekea. Hata ingawa moyo wangu ulikuwa unapigana na Mungu, lakini Mungu alikuwa ananinyenyekeza. Na nilizidi kulilia Mungu rehema usiku na mchana. Nikawa naomba Mungu kila siku anihurumie, anikutanishe na mwanawe Kristo. Maana kweli nilikuwa nahisi katika nafsi yangu nimekufa, na mwenye anaweza kunitoa mahali ambapo nilikuwa ni Yesu Kristo peke yake. Yesu Kristo peke yake, kama maandiko yanavyosema katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Nilikuwa naomba Mungu kila siku anisaidie, anipe nguvu ya kushinda dhambi. Lakini singeweza kushinda dhambi maana Kristo hakuwa ndani yangu. Maisha bila Kristo ni hasara. Nilikuwa nafanya kazi ambayo Mungu alikuwa amenisaidia, Lakini hata pesa nikipata inaishia kwa ulevi, inaishia kwa makahaba. Pesa inaishia kwa biashara za kinafiki, za kijinga. Maana mtu yoyote ambaye hana Mungu ni mpumbavu. Nilikuwa mpumbavu mkubwa zaidi. Niliishi maisha ya kutafuna miraa, kutafuna muguka, kukula ugoro, maisha ya kuvuta bangi. Uzinzi na uasherati kwangu ilikuwa ni kama maji. Wizi nimefanya sana. Nimekuwa muuaji muda mrefu sana. Nimekuwa muuaji muda mrefu sana. Maana maandiko ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 inaeleza wazi, yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Mimi nilikuwa nachukia hata madugu ambao wananihubiria, madugu ambao wako ndani ya Kristo, nawachukia. Maana ndani yangu ni moyo wa uovu, moyo mwovu ambao hauwezi kukubalika mbele za Mungu. Lakini Mungu aliendelea kunivuta kwa Kristo. Kristo aliendelea kunivuta. Maana Kristo anasema yeye akiinuliwa atawavuta wote wenye mwili waje kwake. Kristo alinivuta, akaendelea kunivuta, akaendelea kuninyenyekeza na kuvuja kiburi, kuvuja ujeuri, majivuno yalikuwa ndani yangu. Kristo akawa anayashusha kila siku. Siku moja nikakutana na andiko moja liko katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 13. Inasema, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote mtanipata. Hayo ni maneno ya Mungu kupitia nabii Yeremia. Nikawa nashangaa kila siku naona ninatubu. Kila siku ninatubu, ninalilia Mungu rehema, lakini siokolewi. Maana ninaweka jitihada zangu, sitafuti uso wa Kristo, naangalia matendo yangu. Na maandiko yanasema tusitazame matendo, tutaokolewa kwa matendo. Tunaokolewa kwa imani, lakini mimi nilishikilia matendo. Wakati maandiko yanasema matendo yangu yote ni matamara machafu mbele za Mungu. Matendo yangu yote ni maovu. Hakuna hata tendo moja linaweza kulisimamisha mbele za Mungu. Nilikuwa mnafiki. Nilikuwa mnafiki rafiki zangu. Lakini Mungu aliye juu mbinguni, Mungu ambaye anapatikana kupitia neno lake, aliendelea kunionyesha kwamba nizidi kubisha mlango. Akawa ananisaidia nisikate tamaa. Mungu alikuwa ananisaidia nisikate tamaa, nizidi kubisha. Maana anasema kama nitamtafuta kwa moyo wangu wote nitampata, lakini si kwa jitihada zangu. Mungu aliendelea kuniweka katika toba. Kila siku huzuni ikawa inazidi kupanda, nikawa nanyenyekea. Mpaka ikafika mahali nikawa naona kama Mungu amenisahau. Ni kama Mungu amenitupilia mbali. Nikawa natamani hata niishi yale maisha machafu ya kitambo. Lakini Mungu akawa anazidi kunivuta. Mungu alizidi kuninyenyekeza. Mungu alizidi kunipa rehema zake ambazo kweli hakuwa ameniokoa, lakini alikuwa ananipa tumaini kwamba nikizidi kumtafuta kwa moyo wote nitampata. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa haki na hukumu zake ni za haki. Mungu hawezi kunihukumu kwa uzinzi na uasherati na niseme Mungu ananionea. Wakati nashuhudia wazi nilikuwa mwasherati, nilikuwa nachukua bibi za watu, nalala na makahaba, nafanya uzinzi. Hukumu za Mungu kwangu nilikuwa naziona za haki 100%. Mungu aliendelea kuvuja kiburi na ujeuri ndani yangu. Mpaka siku moja ndugu mmoja akinihubiria Mateso ya Kristo. Nilitokwa na mapepo kwa njia ya mshangao sana. Na maisha yangu sikuwahi kuamini kama niko na mapepo ndani. Maisha yangu yote toka utotoni sijaianguka kwa mapepo, sijai husika na mapepo ndani yangu. Lakini kile ambacho kionekani kwa macho ya nyama, Mungu anakiona. Ndani yangu kulikuwa na mapepo. Na ndio yale alikuwa anajaribu kuniondoa kwa Mungu wakati Kristo ananivuta kwake. Hiyo siku ambayo mapepo yanatoka ndani yangu, nilikuwa nahisi kuchomeka ndani ya moyo wangu. Huzuni ilikuwa inapanda, ninachomeka mpaka ninalia, nalia kama mtoto, natetemeka. Mpaka mahali nilikuwa nimekaa chini na dada ambaye tulikuwa tunahubiriwa naye. Mateso ya Kristo, kuteswa kwa Kristo. Alikuwa mwenye dhambi kama mimi, lakini alishangazwa maana aliona mambo mageni hajayazoea. Nilitoka kwa kiti, mapepo yakaniangusha chini kwa ule moto ambao Kristo alikuwa anauwasha ndani ya moyo wangu. Toka siku hiyo bado nikazidi kulilia Mungu rehema, nikazidi kumtafuta Mungu kupitia maandiko na vile madugu ambao wako ndani ya Kristo wananiongoza. Mungu akazidi kunipa rehema ya kufika katika mikutano ya uinjilisti na kusikiza kile Roho wa Mungu anazungumza kupitia vyombo vyake ambao ni madugu ambao amewaokoa kupitia neema kwa imani. Na wakazidi kunitia moyo na kunionyesha kwamba Mungu anaokoa na Mungu si mdhalimu. Mungu sio mgumu. Tatizo ni mimi, tatizo ni moyo wangu. Ninauweka kwa matendo, siuweki kwa imani. Nilizidi kulilia Mungu rehema. Na venye moyo wangu ulivyokuwa mgumu, imenifanya kukaa katika toba muda mrefu zaidi. Zaidi ya mwaka na miezi 7 nikimlilia Mungu, nikitubu kila siku na kulilia Mungu machozi aniokoe. Moyo wangu ulikuwa mgumu, rafiki zangu ambao mnasikia huu ushuhuda. Moyo wangu ulikuwa mgumu kuliko mwanadamu yeyote. Mimi nilikuwa muovu kuliko mwanadamu yeyote. Usitazame uovu wako. Lilia Mungu rehema, tazama Kristo. Usitazame mahali umekanyanga. Maana ningeendelea kutazama dhambi zangu na uovu wangu na matendo yangu, ningezidi kukaa katika utumwa wa dhambi. Wakati Kristo alisulubiwa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi za ulimwengu wote. Usiku mmoja, ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka wa 2024, saa 9:27 usiku, nilikutana na Kristo. Nilikutana na Yesu Kristo kupitia ndoto. Nikaisikia sauti yake kwa masikio. Kristo ananiambia, Morris, amka. Nimekuosha, nimekusafisha kwa damu yangu mwenyewe. Wakati huo nilikuwa naota nikisoma kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 13 ambao kinasema mimi nilikuwa mbali na Mungu, lakini Mungu amenileta karibu na yeye kupitia damu ya mwanawe Yesu Kristo. Na nikaamini kile ambacho nilisikia na vile Mungu aliniongoza kwa neno lake kupitia Waefeso 2:13. Mungu akanipa imani. Mungu alinipa imani, nikamwamini mwanao Yesu Kristo, ile kazi ambayo aliifanya msalabani. Kristo akanibatiza kwa Roho Mtakatifu, akanihesabia haki bila tendo langu lolote. Akanipa nguvu ya kushinda dhambi kupitia Roho wake ambao aliuweka ndani yangu.
Kama kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 26 na 27, Mungu anasema nitaweka moyo mpya ndani yako na roho mpya. Wapendwa, Mungu aliweka moyo wa nyama ndani yangu akatoa moyo wa jiwe. Aliweka roho mpya ndani yangu ambayo ni roho wa Kristo. Na nashukuru Mungu Kristo anaishi ndani yangu leo. Nashukuru Mungu kwamba kupitia mwanao Yesu Kristo nimepata upatanisho. Kristo aliniokoa, akanipa nguvu ya kushinda dhambi. Maana bila Kristo hauwezi kushinda dhambi. Bila roho ya Kristo ndani yako hauwezi kushinda dhambi. Bila roho ya Kristo ndani yako hauna nguvu ya kutetea wokovu wako. Maana Kristo akikuokoa lazima utendee kazi wokovu wako. Kristo ako ndani yangu. Nashukuru kwa ile neema ambayo Mungu alinipa kupitia mwanawe Kristo. Maana nilikuwa mwovu, lakini alinipatanisha na yeye kupitia Kristo, kwa damu yake na kwa mwili wake, nikiwa mtakatifu bila dosari wala lawama yoyote. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, na hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Kristo. Alinisafisha, akaniosha, akanihesabia haki, na niko ndani ya haki. Sing'ang'ani tena kushinda dhambi, maana Roho wa Mungu ako ndani yangu, Kristo ako ndani yangu. Nafurahia kuwa ndani ya Kristo. Na mtu yeyote ambaye ananisikia, madugu wapendwa, na hata marafiki, Mungu ni mwaminifu. Nataka kuambia kila mtu ambaye ananisikiza katika huu shuhuda, hata wewe unaweza kuokolewa kupitia huu shuhuda. Unaweza okolewa kupitia neno la Mungu, kwa kuwa Mungu anapatikana kupitia neno lake. Hauwezi kumjua Mungu bila kupitia katika neno lake. Uzima wa milele ni kumjua Mungu na Yesu Kristo aliyetumwa. Huo ndo uzima wa milele. Nashukuru.
Amen.
Amen.
Basi huo ndio ushuhuda venye amekutana na Yesu Kristo. Mara kwanza alikuwa anaishi maisha machafu, akakutana na ndugu, ndugu akamfungulia Wagalatia. Alipoona Wagalatia katika zile dhambi, uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, fitina, akatambua ndani ya moyo wake kwamba haya yote nimekuwa nikiyafanya, na kwa sababu amekuwa akiyafanya kama kawaida. Lakini wakati wa Galatia ilipokuwa inafunguliwa kwake, Mungu alimpatia ufunuo wa zile dhambi ambazo amezifanya. Hawezi kutubu kama Mungu hajakupatia ufunuo wa dhambi ambazo umezifanya. Baada ya kuona zile dhambi, akaona kweli moyo wake basi utaingia katika ziwa la moto. Ndio akaanza kumlilia Mungu. Mungu akawa anamvuta kwa Yesu Kristo. Mungu akampatia huzuni ya kiungu venye ameeleza kupitia maandiko Wakorintho wa pili mstari wa Wakorintho wa pili 7, 9 na 10. Huzuni ya kiungu ikafanya kazi ndani ya moyo wake. Huzuni ya kiungu ni alikuwa anaendelea kuhuzunika kuhusiana na yale maisha ya kale ambayo ameyaishi, hayataki tena, lakini sasa amejipata ameyafanya na hawezi rekebisha kule. Sasa akawa tu anamlilia Mungu katika moyo wake, ni machozi na huzuni kuendelea. Hiyo ndio huzuni ya kiungu. Hii huzuni ya kiungu ikamfanya atubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana na hizo dhambi. Matunda ya dhambi matunda ya toba yakaanza kuonekana. Matunda ya toba ni gani? Ule uovu alikuwa anaufanya, amehuzunika, sasa ana nguvu, hajaokolewa, lakini kwa uwezo wa Mungu ameziwacha. Neema inafanya kazi katika toba. Mungu amempatia toba, ameziwacha, lakini hazijafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akampa toba kweli, matunda yakaanza kuonekana. Morris wale wa siku hizi alewi wala mgokaa asili. Kwa nini? Mungu anamsaidia katika hiyo. Huko kwa usherati sasa aliacha, lakini hajaokolewa, kwa sababu ni lazima kutane na neno. Lazima Mungu ampatie ufunuo wa kwamba kile ambacho alifanya ndani ya Kristo ndio amefanya ndani yake, na akipokee dhambi zake zioshwe. Basi akawa anaendelea kumlilia Bwana. Kweli alikuwa analala, Kwa muda mrefu sana, mwaka mmoja na miezi kama 7. Kwa kitandani, siku moja analala, alisikia sauti. Mungu anaongea katika ndoto, anaongea katika maono, Mungu anaongea kupitia neno lake, Mungu anaongea kupitia yale mambo ya ulimwengu ambayo nayaona. Mungu anaongea kuhusiana hata na hali. Mungu akaongea naye sasa akiwa ametulia amelala. Akamwambia, Morris, nimekusafisha, nimeosha dhambi zako. Akapewa kitabu pale pale katika ndoto ambao ni Waefeso, nitaisoma. Waefeso 2 mstari wa 13. Hii ndo alipewa, na natumai kuna kitu akueleza. Alipoamka, kwa kuwa amelala, alisikia sauti akazungumziwa, akaelekezwa katika Waefeso 2 mstari wa 13. Alafu alipomaliza alishtuka, nafikiri amesema saa 9 na dakika fulani. Alishtuka akaamka, akasoma hicho kitabu. Lakini sasa katika Kristo Yesu, nyinyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mumekuwa karibu kwa damu, mumekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Hili ndio neno la wokovu wake. Huu ndio ufunuo ambao Mungu amempatia. Huu ndio ufunuo ambao Yesu Kristo alimpatia. Na akatoka hapo akawa na furaha kweli. Akawa anasikia ule mzigo ambao ulikuwa ndani yake hauko tena. Akawa na furaha ndani ya moyo, hata akamwelezea mke wake, akawa tu ana furaha. Akawa na imani kwamba sasa kile kimebaki ni ubatizo. Na ndio Mungu amekuja kukamilisha ile kazi ameanzisha kwa ndugu Morris. Ningependa wewe ambaye uko mahali hapo pia Mungu ashughulikie moyo wako na mioyo yetu vile vile. Nasoma kitabu cha Yohana 3, muda si mrefu tutachukua muda mrefu. Yohana 3 mstari ni wa 16. Yohana 3 mstari ni wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu akipenda kitu, hakuna chochote kinaweza kuzuia Mungu kupokea hicho kitu. Akikitolea sadaka atakikomboa. Mungu akaupenda ulimwengu. Shida itakuwa kwa ulimwengu, lakini shida iko na Mungu. Mungu amesema amekupenda. Mungu akampenda Morris. Ulimwengu ni Morris. Ulimwengu ni wewe ambaye unasikia. Ulimwengu ni mimi. Mungu akanipenda. Mungu akanipenda. Wakati gani? Wakati tumekuwa kwa dhambi, tumekuwa kwa uzinzi, tumekuwa kwa uchafu, tumekuwa kwa usherati, tumekuwa kwa punyeto, masturbation, uchafu wote. Mungu akasema wakati huo ndio nilikupenda. Uko tayari kugeuka? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Hata akamtoa mwanawe wa pekee. Mungu akamtoa Yesu. Kwa nini Mungu anamtoa Yesu? Mungu anamtoa Yesu kwa sababu sisi ni wenye dhambi kabisa, lakini ametupenda hivyo hivyo. Hatuwezi shughulikia dhambi zetu, huwezi shughulikia dhambi zako. Mungu amekupenda akamtoa Yesu. Mungu akamtoa Yesu. Kwa nini amemtoa Yesu? Anataka kuchukua dhambi zako na zangu na zako, aziweke kwa Yesu, azihukumu, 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 aziondoe, akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi Mungu alifanya. Mungu alimtoa. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie, kila mtu, haijalishi uko vipi, kila mtu, kila mtu amwaminie Kristo. Afanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu tuwe na uzima wa milele. Yesu anasema ili upokee uzima wa milele, ili umpokee Yesu Kristo, lazima utubu. Kutubu ni kukiri uovu wako ule umefanya nyuma, kukiri mbele za Bwana kama mpendwa venye alikuwa anakiri. Anazikiri mbele za Bwana kwa uwezo wa Mungu na kuziwacha. Harudi tena katika maisha hayo. Hayataki tena. Anataka imani ya kumwamini Kristo na kuanza maisha mapya, ya kufa pamoja na Kristo kwa dhambi na kuzikwa pamoja na Kristo, maisha ya kale yapotee, na kuamka pamoja na Kristo katika ufufuo. Roho ya Kristo ikiwekwa ndani yako na ndani yetu, na vile imewekwa ndani yake.
na kuishi maisha mapya ndani ya Kristo Yesu ya utakatifu na haki mpaka mwisho. Mungu anakuita na lazima utubu. Mungu ashamtoa Yesu. Yesu anakuambia nini? Yesu ananiambia nini? Yesu anatuamuru ili tupokee hiyo baraka. Mathayo 4 mstari wa 17. Tokea wakati huo, huyu ndio yule Mungu alimtoa na ananiamuru nini? Anakuamuru nini? Amemwamuru nini? Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, tubuni. Hii ndiyo njia ya wokovu. Bila toba hakuna wokovu, na toba lazima itoe matunda. Alafu ufunuo wa ile kazi ambayo Mungu amefanya kwa Kristo Yesu iumbwe ndani yako. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alianza kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lazima tutubu ndio tuingie katika ufalme wa mbinguni. Na Mungu akikupatia toba, ni dhahiri kwamba Mungu atakupatia ufalme wa mbinguni. So wewe uliyetubu usivunjike moyo, endelea, endelea. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, kila amwaminie asipotee, kila amwaminie. Na ukishamwamini Yesu sasa, Yesu anakuambia ubatizwe. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Baada ya ufunuo dhambi zako, toba. Baada ya huzuni ya kiungu, toba, toba, imani kwa Yesu. Ukishamwamini Yesu sasa, Yesu anasema kabatizwe. Marko 16:16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo. Geuka kutoka kwa dhambi zako, tubu, kiri, wacha. Muamini Kristo, zioshwe. Baada ya kumwamini Yesu, kila amwaminie. Mungu anasema amwaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu. Kila mtu amwaminie Yesu anafaa abatizwe naye ataokoka. Hiyo ndio hatua ya kwanza ya kuingia katika justification. Amehesabiwa haki bure kupitia neno la Mungu kwa damu ya Yesu, kwa kuiamini damu ya Yesu Kristo amehesabiwa haki bure pasipo matendo yake yoyote. Ndoto haiwezi muokoa. Ndoto imemuongoza kwa neno. Yesu amemzungumzia kwa neno, andiko. Kwa hilo andiko akaliona, Mungu akaliweka kwa moyo, akampatia ufunuo. Ndoto pia ni mojawapo ya ufunuo. Ufunuo wa Waefeso 2 mstari wa 13. Na sasa kwa uwezo wa Mungu, Mungu atambatiza. Mungu atambatiza. Na sifa na utukufu itakuwa kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawabariki.
Amen.
Morris, umempokea Kristo Yesu ndani ya maisha yako kama Bwana na mkombozi wa maisha yako, bila shaka yote ndani ya moyo wako, na unapozamishwa ni venye kufa na Kristo Yesu na kuzikwa pamoja na Yesu Kristo, na Mungu atakapokuleta juu, inamaanisha yale maisha yako ya kale yamezikwa na umekufa kwa dhambi na maisha hayo yamezikwa, na uishi tena maisha hayo. Utakapoinuliwa juu, inaashiria ufufuo wa Yesu Kristo. Yaani inapaswa uishi maisha masafi sasa, matakatifu mpaka mwisho wa maisha yako. Hakuna tena kurudi nyuma. Ile Wanaisraeli walipovuka ile bahari Shamu ilifungwa, ikawa hawezi tena kurudi nyuma. Ndio haya ya sawa sawa. Mungu anakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina. Mungu awe. Basi tuombe.
Amina.
Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako, Mtakatifu wa Israeli.
Ndiyo Bwana.
Asante kwa nafsi ya Morris Bwana.
Asante Bwana.
Asante kwa sababu wewe uliyembatiza kwa moyo
Oh, Mungu wa
Ndiyo Bwana.
ndio umembatiza katika mwili.
Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Ndiyo Bwana.
Mungu jitukuze katika nafsi hii Bwana.
Unastahili Bwana. Ndiyo Bwana.
Ndiyo Jehova.
Msaidie Bwana,
Msaidie Bwana.
Saidie Bwana.
muongoze kwa haki, muongoze katika utakatifu Bwana, kwa sababu imekupendeza
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Ndiyo Mungu wa rehema Bwana.
kumaliza kile ulichoanzisha.
Amina Bwana.
Ndiyo Bwana.
Mungu jitukuze kwa maisha yake.
Tukuze Bwana.
Ndiyo Bwana.
Mtumie Mungu kama chombo cha
Tumie Bwana.
Ndiyo Bwana.
kubadilisha wengi.
Badilisha Bwana.
Ndiyo Bwana.
Mtumie Bwana Mombasa hii,
Tumie Bwana.
Ndiyo Yesu.
mtumie Bwana duniani hii.
Tumie Bwana.
Ndiyo Bwana.
Mungu mtumie kama nuru.
Oh
Mungu
Mtumie Bwana.
yes.
msaidie,
Wa Ibrahimu, Isaka na
Msaidie Bwana.
miminie mafundisho,
Yakobo. Fundisha Bwana.
Ndiyo Bwana.
msaidie Bwana.
Msaidie Yesu.
Saidie Mungu wa mbinguni.
Asante kwa yote na hata kwa vyote,
Asante Bwana.
Ndiyo Bwana.
na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amina.
Amen.
Ya, amina. Mungu awe nawe. Amina. Sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina. Hey, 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 hey.
Sawa sawa. Amina.
Amina. Umekuwa chombo kipya.
Yeah.
Acha Bwana akutumie sasa mpaka mwisho wa dahari, mpaka atakapokuja.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Mungu awe nawe.
Napendeza.
Haya, mtumikie Bwana sasa. Mtumikie Bwana sasa.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Uhuru sasa, mtumikie Bwana. Mungu amemaliza kazi yake. Mtumikie Bwana sasa.
Yes, Bwana.
Mungu amemaliza kazi yake.
Tumika chombo, tumika chombo.
Mungu ni mwaminifu.
Yeah.
Ni chombo.
Asante.
Sawa sawa.
Hata Mungu
Amen.
Mtumikie Bwana sasa.
Amen.
Mtumikie Bwana. Sawa sawa.
Amina.